Upande wa nchi moja kama Tanzania kwamba kuandaa peke yao inakuwa ni jambo gumu, kwa sababu pia ukiangalia uchumi wa nchi,
Sababu zipi ambazo zinawafanya wasiandae?
ukiangalia pia uchumi, unajua kuandaa AFCON sio kwamba ni kama mechi za ligi mabingwa kwamba inacheza mechi moja ugenini, si mechi moja nyumbani.
Sio kitu lele mama, sio?
Na AFCON inabidi accommodate wageni kutoka nchi mbalimbali ya Afrika. Kuna watu kutoka nje ya Afrika kwa kutazama wachezaji wao ambao wanacheza wapi? Wanacheza Ulaya, inabidi accommodate hapa nchini kwako. Inabidi uwe na uchumi wa kutosha, viwanja ambavyo ni bora. Kwa Tanzania peke yake isingeweza. Kwa nadhani kuungana na Kenya na Uganda, yani Afrika Mashariki kwa ujumla, nadhani itakuwa ni jambo jepesi kwa wao kuandaa. Maana pia Kenya kuna viwanja vizuri kama uwanja wa Kasarani, kuna uwanja wa Nyayo, nani ni Uganda kuna uwanja wa KCCA. Unaona, kwa nadhani itakuwa ni rahisi sana wakiwa wameungana kuandaa, tofauti na hapo Tanzania ingeandaa peke yake. Pia ingekuwa ni ngumu kwa CAF kwa kubalia, maana Tanzania hawana experience kuandaa michuano mikubwa tofauti na kuandaa AFCON ya vijana. Kwa nadhani kuungana kwa nchi tatu inawapa uaminifu pia CAF kuamini na kuwapa dhamana hiyo.
Kwamba nyie Tanzania.